The first thing before nianzange, huwa napenda kwamba namwagia na this thing. Tabia change mwagie.
Kwani ina perfect?
No.
Hey, Levin, hiyo maji yako unanifurahisha nayo, lakini ni mzuri umeiamini na huu inakusaidia saa zingine kabla hawajakumwagia ile ya mtungi. Lakini swali tu langu tu ni moja. So zile nyuki zimekuja zikaanza kuuma watu hapo kwa nyumba, mbona hukuleta hiyo maji ukaanza kuzimwagia mwagia ili zitoroke?
Toboa everything.
We. Sasa najua aliona kile kilitokea jana. Huyu alikuja akapoteaga, my fiancé. Tulikuwa na tushaeka mipango nini nini nini, akakuja akapotea, lakini uzuri jana mambo yamekuwa mazuri. Obinna, congrats kwa kazi unafanya. Sahii yuko lakini ako weak.
Shadi, mi najua mlikuwa mmepanga mpango vile unasema ile ya kuoana. Mkaenda kwa pasta, pasta akasema mtakuja mfanye harusi awabariki. Lakini kuna kitu moja tu mimi naulizia, na hiyo ndio kitu muhimu sana kwa sisi Waluhya. Sijui kwenu, lakini kwetu hiyo inaweza vunja hata ndoa. Uliwahi fika kwa kina huyu msichana ukaambia papa yake na mama yake ya kwamba mimi nataka kuoa msichana wenu? Ama sasa vile ule mwingine alinikataa, sasa nimeamua kuchukua mtoko wake. Uliwaambia na uliwaalika kwa hiyo harusi? Hii ni harusi gani kweli? Shadi, hata nawe wacha kufanya vitu kama mtoto. Utafanyaje harusi bila wazazi?
Vitu pale daktari alifanya vipimo fulani na kuna result tulipatiwa, lakini zinahuzunisha. Upande wangu zinanivunja moyo na sitaki niongee sana. Levin, ningependa tu nisaidie tafadhali.
Mbua na kusema kwamba huyu msichana hapa hivi yupo na mimba. Mimba inaonekana ni ya miezi 5. Sasa huyu msichana akiwa hapa Ruby, yeye alisema kwamba last month, hiyo miezi mingine amekuwa akipitia zile siku zake za kawaida, lakini sasa jana na hospitali anaenda kupimwa, anaambiwa kuna mimba sijui ya miezi 5 na anashindwa what imehappen aje.
Umelala naye? Unajua mimi singemtetesha jana, lakini ningependa kujua kwani mmewahi fanya mapenzi, mmewahi fanya mapenzi na huyo mganga? Nataka unielezee. Unajua sasa vitu zingine zinanivunja moyo, kama hiyo itanivunja moyo mimi. Kama mlifanya mapenzi, juu huyu mtu hawezi kuja akakunyakua hivi mkiwa hamna mahusiano, ni kama kuna kitu hapo. Kama mmeifanya mapenzi, uniambie mmeifanya mapenzi na mganga. Kama ni mimba ya upepo, tujue ni mimba ya upepo, tujue venye tutafanya. Hivyo tu.
Ruby, umeshawahi fanya naye mapenzi ama kitu yoyote ama jana ilichukua kuna kitu like kuna shuku inaweza kuwa kilifanyika?
Mimi nimekuja Nairobi juzi, so nikiambiwa stori za mimba ya miezi 5, hiyo ni stori ingine hata sielewi.
Na siku zako umesema umekuwa ukizipata.
Mm.
Hey, Ramsey, namna leo unasikia vipi?
Mimi nashangaa siku hizi kwani hizi mimba mnakunywa kama maji kwa glass.
Bro, hiyo mimba
Ramsey, sasa Ruby akisema ya kwamba amekuja Nairobi juzi, kwani Nairobi ndio kuna wanaume peke yake? Huko Kambani hakuna wanaume? Kitu moja mjauliza huyu msichana ni kwamba ulikuwa na boyfriend mwingine. Hiyo sioni mtu akimuuliza, na si yeye ni msichana, eh? Hata kama si ya mganga, who knows, pengine kweli iko na hata sio ya hapa, ni ya Ukambani. Sasa nyinyi mnaona tu akisema mimi nimekuja Nairobi juzi, sasa mimba nitatoa wapi? Kwani Nairobi ndio wanapeananga mimba peke yake? Huko Ukambani wanaume hawajui, eh? Ati Ramsey anasema mimba zimekunyiwa ndani ya maji. Ramsey, Unanikumbusha nikiwa mtoto vile tulikuwa tunaambiwa, kwani mimba hii umekunywa ndani ya maji?
Ni yangu. Sijaifanya mapenzi na yeye. Mimi sijaifanya mapenzi na yeye bro. Haiwezi kuwa ni yangu,
Lakini yes, mimi kusema haiwezi kuwa ni yako, hata pia mimi naweza kushikia nguo. Cause wewe ulisema mmeanza hizo vitu cause kama mimi niambiwa wanasema ni ya miezi 5 sijui miezi ngapi. Na hao wamejuana juzi. Labda mkuwe mimi ndio mnatuficha kitu mahali na tujui.
Kuhusu nini?
Sasa okay.
Kwanza first niko na simu yake hapa. Ndio mimi ndio nienda na simu yake last. Nimekaa nayo. But ilizima.
Hello, Chinedu.
My love, where you dey now?
I no fine, I no fine. I miss my period.
Hey, you miss your period?
Yes, now 2 months now, I never see am. I dey find now.
Wahala. You go go hospital?
No. Just send me money, make I buy medicine. Make I buy medicine.
Okay, if you buy medicine, everything go dey okay, abi?
Yes.
Which medicine you wan buy?
Na fried rice, salad, plantain, and turkey.
Hey, which one go fried rice and turkey again?
Na medicine be that na.
I never hear this one before.
Why you go hear am before? You don do abortion before?
Nah, see, you go talk say hungry dey catch you. Why all the medicine wey you go wan buy go dey sound like
Zako za mwezi hakuna vile unaweza kuwa pregnant na bado unapitia siku zako. Unajua hai make sense. Unasikia?
Sasa tufanye aje? Tufanye aje? Na kama daktari ashatoa nini hizo results ako na mimba, ametuhakikishia ako na mimba, nini sasa?
I'll call my pastor. Tutamwombea. After tumemwombea, we'll see. Kama ni mimba ya ukweli ama ni mimba ya
Levini, hapo hivyo umeongea vizuri. Hiyo hata ndio mimi nilitaka kusema, lakini kwa sababu umesema sitarudia tena. Mimi nilikuwa nasema kama kweli hiyo mimba haikutoka Ukambani, basi muombee hiyo mimba, ni kama hakuna mtoto hapo ndani. Kitu ingine ambayo hata mnafaa mjiulize ni kwamba kweli ule daktari mlienda kwake alikuwa daktari wa ukweli ama pepo? Maybe hata huyu mganga ndiye alienda huko hivyo kwa hospitali akachikeusa daktari akawa welcome huko akawatibu na akatoa hizo results. They can do that. Those people, they are so desperate, they can do anything. Ako kalikuwa kadaktari pepo.
Niambia, huyu msichana anasema kama hajaingiwa ama siku hizi mimba inakujanga kama hujakulwa. Labda mtu apigwe kitu kwanza ndiye
Sasa unajua mimi niko na swali moja. Mimba ya miezi 5 hata saizi ingekuwa inaonekana. Ingekuwa ni kitu imekuwa kubwa. Mtu akiwa na mimba miezi 5 kungekuwa na signs, kungekuwa na symptoms zenye zingeonyeshwa.
Inafaa itokee.
So mi nashangaa kuambiwa mimba ya miezi 5. Unajua mimba ya miezi 5 ni mimba kubwa sana.
Hakuna kitu nacheza ndani ya tumbo. Usikii
Unasikia kitu yote like
Kuna mi nasikia niko sawa like.
Hapo Ruby, mimi nakuomba na ninakuunga mkono. Kwa sababu mimba ya miezi 5 ni lazima hata hiyo kitovu itakuwa imenyooka nje hivi. Mtu ataona tu hiyo ni mimba. Na symptoms pia za kutapika na nini nini zitakuwa. Lakini ukumbuke kuna wanawake ambao hawapitiangi hizo vitu. Kuna wale wanawake Mungu aliwaumbanga Jumamosi. Siku ya Jumamosi unajua ni siku takatifu sana. Siku ya Sabato. Hiyo siku wale wanawake waliumbwa hiyo siku hawapatingi hizo symptoms. Kwanza siku ile anaenda kuzaa nafikiria hata ni kwenda choo anaenda na katoto kanatoka piu. Pengine hata wewe ungekuwa uko mmoja wao, hatujui, hatuwezi jua.
Lakini kuna kitu moja najua. Kuna ile ni siku kuna msichana nilimsikia sijui anaitwa nani, msichana mlimtoa sijui mlimfanyia nini, lakini alikuja kukutana na Sally.
Lupita ama Mgyupe. Lupita ama nani?
Sijui anaitwa nani. So walikuwa na conversation na anaitwa nani na Sally. Kuna siku alikuja kutembelea Sally na niliwasikia wakiongea.
Kwani swali tu moja ya haraka haraka na si kwa ubaya.
Kwani Rupi ulikuwa unakaa na Sally kwa nyumba? Sisi tulikuwa tunafikiria ati unakaa peke yako kwa sababu sisi tumekuonanga peke yako. Kumbe ulikuwa unakaa kwa Sally, kwa sababu kama kuna siku huyo msichana alikuja kutembelea Sally, which means unakuanga hapo, ulimuona akikuja hiyo siku, na hizi siku zingine hakuwa anakuja.
Wa yeye Sally na ule mganga wake. So kuna venye ule mganga, lakini msimtaje jina juu the moment mtataja jina watakuja.
Number one. What's your name? You what? Wait. What?
You think say they wise?
It's okay, it's okay. Number two, please. You say what? Wait, Singapore? Hey.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this?
Number three, please. What's your name?
Jesus!
What? What? Jesus Christ. You only you waka come. Number four, what's your name?
Jesus! No be juju be that.
Pegede what? Pegede. Jesus. Jesus.
Kuna kitu kitakuzuia kufanya na wedding?
Chenye kinaweza nizuia ni hiyo mimba, lakini niko tayari kumpeleka hospitali atolewe.
Mimi hapo Shady sikuungi mkono mtoto wetu. Ujaenda kwa kina huyu msichana ukasema unamuoa, ili hali unataka kutoa ile mimba yenye ako nayo. Ukipeleka huyu mtoto wa wenyewe atoe hiyo mimba alafu akufe, ndio utaenda kwa hao wazazi useme mimi ndio nilienda kutoa hiyo mimba, mimi ndio ilikuwa nimuoe, ama utasema nini hapo? Unajichimbia kaburi na ni futi sijui ni 6, umeanza kuingia ndani, umeanza kuingia. Don't do that.
Lakini bro, ni kipi tu kilikuja tu ikafika mahali ukaamua unataka kukaa na huyu msichana?
Sikiza bro.
There you go, Ramsey. Hii hata ndio swali yenye mimi nimekuwa najiuliza. Alianzaje? Na ni lini? Na ni kwa nini? Atuambie. Hapa hatufichi chochote. Ukiamua kusema maneno unasema maneno yote. Uliamua lini ndio mkafika kupelekana kwa pasta? Na ni kwa nini vile unasema tunajua kenye unafanya? Ni nini hiyo unajua kenye unafanya? Kwa sababu vile mimi naona hii maneno, you're just jumping from the frying pan to the fire itself.
Mimi si mjinga na chenye nafanya nakielewa vizuri, ni vile watu waelewi chenye nafanya. We are cooperating, bro.
So huoni kama maybe inaweza fika point ikakuletea madhara?
Ya nini?
Nimeuliza tu.
Upande gani sasa? Upande wa Sally ama?
Ah, mimi unajua Sally, mimi kwanza kitu cha kwanza mimi Sally na akina Mayusufu sijui nani hao kwanza waizi
Hata mimi simuongopi Sally Yusufu, simuongopi. Simuongopi, si tunamuongopa.
Wacha kuongea hapo kimwanaume ya kwamba uogopi hao watu. Kabla hawajakuwekea manyoka kwa tumbo, hao ni watu wa kuogopa. Sema tu mimi hao watu nawaogopa, lakini kwa sababu nataka kamsichana, mimi sitaki kujiharibia. Lakini kuwaogopa nawaogopa. Eh? Kama anaweza wekea wewe nyoka kwa tumbo, au si watu wa kuogopa? Ni watu wa kuogopa. Lakini ile kitu ujiulize ni kwamba kitu ikitokezea kwenu ama kwako, ama wacha tu hata Sally kaamue ya kwamba damu ni nzito kuliko maji, kakuje katembee sasa, kanakuja kutembelea tata yake. Wewe unajua kenye kitafanyika? Kuambia sikuchomei ndugu yangu wala sikuchomei tata yangu. Mimi Rupi nakupenda. Na hata wewe Shati mimi sina maneno na wewe.
But that marriage has no peace. And it's not because Ruby is bad, but the sister atawapitishia mchucho.
Hata jana wakati mlipigana nilisema huyo mchawi anapaswa kukufa.
Mimi nilikuwa tu najua ni venye alidisappear, but nilikuwa nimkunywishe hiyo maji yote. Angekunywa hiyo maji cha lazima, wallahi mimi mamangu.
Omina chieng' mina chuo mielwa. Hey.
Angekunywa.
Uliamua kumbatiza.
Huyo mtu mimi nimekwambia tu penye kumbatiza paka akuwe mtu mzuri. Cause bro huwezi kuwa niambie tu wewe utakuwa unalaghai watu.
Tayari tuende tutoe hiyo mimba ya Yusuf.
Sawa.
Kama uko tayari mimi nikupeleke uende utolee hiyo mimba ya Yusuf.
Sawa, Shady anauliza uko ready muende muweze kuitoa?
Lakini
Enjoying the world.